Asubuhi ya leo baada ya paredi linaanza, mmejiandaje na paredi la ubingwa?
Na paredi tumejiandaa vizuri sana. Tuko imara. Tuko imara kama unavyoona tunakunywa supu hivi. Kwa hiyo hatuwezi kufeli kwa chochote.
Mwezi kufeli.
Hatuwezi kufeli kwa chochote. Yaani hatuwezi kufeli kwa chochote. Hapa tunajiandaa na paredi, tukishamaliza paredi tunasubiri mechi inayofuata ya Prison. Tukishamaliza mechi ya Prison tunaenda Zanzibar. Zanzibar Tunavuka maji.
Mnavuka maji.
Lile la kwetu lile hamna shida. Ataenda kusema vizuri zile mbili alitufungaje pale. Maana si pale tulikuwa tunafocus na mchezo wa Mamelodi mbele.
Kumbe bado mnamtamani?
Bado tunamtamani sana. Yaani tungekutana hata mara tatu. Yaani sisi pale tulikuwa na mawazo ya mchezo wa Mamelodi kule mbele. Tunajua Mamelodi atakujaje. Wao walikuwa na focus na sisi. Kwa hiyo wataenda kusema vizuri zile mbili wamezipataje.
Au hamjamalizana naye?
Bado hatujamalizana naye. Tuko naye tu. Bado hatujamalizana naye, tuko naye.
Na vita yake huko nafasi ya pili.
Vita nafasi ya pili Ataichukua.
Yeye na Simba.
Maana sijaona pale Simba kwamba anaweza akachukua nafasi ya pili.
Wenyewe mnamuombea nani?
Tunamwombea Azam achukue. Tunamwombea Azam achukue.
Hiyo nafasi ya pili.
Tunamwombea Azam achukue. Azam achukue.
Jamani.
Azam achukue nafasi ya pili ila Faisal asifunge goli. Azam achukue ila Faisal asifunge goli.
Sasa watani wanasema wao wachukue nafasi ya pili, Fei afunge. Mbona kama dua zinapishana?
Kuna sasa wao watachagua wachukue nafasi ya pili au wachukue nafasi ya pili au Faisal afunge goli. Ila sisi tunataka Azam achukue nafasi ya pili ila Faisal asifunge goli.
Ndio mnachokitaka nyinyi.
Ndio tunachokitaka sisi.
Maana mambo ni mazuri hapa.
Mambo ni mazuri kama mnavyoona hivi.
Mnashiba alafu mnaenda kwenye paredi.
Yaani ndio kama mnavyoona tumeshiba hivi. Kwanza huwezi kumkuta shabiki wa Yanga yupo kirahisi rahisi tu. Kila shabiki wa Yanga utakayemwangalia hapa kashiba.
Ngangale.
Tupo vizuri.
Sawa, tunaendelea kuzungumza na mashabiki wengine ambao wamejitokeza hapa. Kubwa zaidi ni ile supu ambayo imeendelewa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kila mmoja akiwa anajipatia supu safi kabisa hapa nje ya uwanja, ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa maana ya ndani hapa. Kila mmoja akiwa yuko tayari kabisa. Baada ya hapa lile paredi bana, wananchi wameitika. Kiufupi wananchi wameitika, sio siri. Msafara ni mkubwa, watu ni wengi na wananchi bila hiana, kwa utaratibu maalum, yani kwa utaratibu uliopangwa, wamekaa kwa kutulia. Unajua kila sehemu utakuwa ufuate utaratibu. Ukiwatazama wamekaa bila vurugu, wametulia. Na imagine tu lile paredi litakuwa la namna gani kwa huu utaratibu ambao ninauona hapa, na utulivu wa mashabiki wa Young Africans ambao wako hapa, kila mmoja akiwa amekaa kwa utulivu kabisa, na wao wakiwa wanajiandaa vyema. Mara baada ya hapa ni paredi. Yuko hapa bwana mdogo naye. Vipi ndugu yangu?
Kama kawaida.
Unajisikiaje?
Najisikia furaha sana.
Mmejiandaje na paredi? Kwanza mnapiga super of parade.
Si unaona nimekamilika kabisa hapa. Hapa niko timamu, yani nikipiga supu hapa kinachoendelea mchaka mchaka tu.
Hakuna kupumzika.
Hamna kupumzika. Unapumzika vipi mwanajeshi eh? Tumetoka kuchukua jana tu ubingwa, tupumzike kwa lipi?
Kwa nini hamtaki kupumzika?
Hatupumziki, yani ndani ya mwezi huu wote huu. Si unaona hivi? Sifuri ndani ya mwezi mmoja.
Mkiambiwa paredi hata lirudiwe kila siku mko tayari?
Sio kila siku, miaka yote. Yaani kila siku ndio hivi hivi. Mambo hayo unapata Jangwani tu.
Mnapenda hizi heka heka eh?
Umesikia? Haya mambo unapata Jangwani tu, mambo ya supu. Simba hata kama ikija kutokea wakachukua ubingwa mara tano, huwezi kuona mambo kama haya.
Inamaanisha kwamba viongozi wenu wanawajali kwamba mnapiga supu, mnashiba.
Sana sana. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, viongozi wetu awape afya kila siku, wazidi kupambana. Vitu hivi vitamu sana. Ngoja ngoja dadangu nikapige kwanza.
Adimu. Vipi adimu?
Ngoja nivipige kwanza.
Unasema vitu hivi?
Vitu vya adimu.
Kwa nini adimu?
Adimu kwa sababu gani? Yaani toka unavyoiona Yanga, yani kwa unavyoiona Yanga kwenye vitu kama hivi ndo kwanza, hii ndo mara yake ya kwanza. Haija kutokea kwenye sehemu nyingine. Sawa? Na sisi tunaenda kupiga isupu. Karibuni jamani.
Unajua nini? Wana Yanga tunasema Yanga is on the main. Choose one.
Sawa, huyu kaongea Kiingereza chake, mimi mwenyewe pia sijaelewa hapa.
Hivi vitu timu yoyote hamna zaidi ya Yanga.
Acha basi. Acha sasa.
Zaidi ya Yanga.
Kwa mna enjoy.
Ukitaka tuna enjoy, tuna enjoy, tuna enjoy, tuna enjoy. Kihakika hamna timu nyingine.
Unawaambiaje watani wanakutazama?
Ng'ombe 30, ubingwa wa 30.
Ng'ombe 30?
Ubingwa wa 30.
Acha bana.
Ndio nakwambia kweli hivyo. Kama hutaki basi kweli tena nakwambia.
30. Ni 30?
30 shekhe. Hapa hata ukaja kesho unakula, tunakula, tunakula.
Kwa mnapiga, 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 mnapiga tena.
Ni sare. Hatunyanyasi mpaka jirani yetu mtoto wa kambo naye atakula hapa.
Baba mna manyanyaso.
Mpaka mtoto wa kambo yupo. Mtoto wa kambo namjua wewe hapa yupo.
Umemuona?
Yupo.
Umewaona
Wengi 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 wanakula na watanenepa.
wamevaa za kawaida.
Kawaida mtoto wa kambo tunamwacha hale ili ashibe, amjue baba mzazi. Umeelewa eh? Basi niache sije kapoa.
Sawa.
Ni mashabiki wa Yanga wanakuambia ni mwache kanywe supu isije ikapoa. Wako hapa ndani ya uwanja Benjamin Mkapa wakipiga supu kusubiria muda wa paredi la ubingwa kutokea hapa Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Zaina Mohamed, utakuwa nami siku nzima ya leo kwenye paredi hili la ubingwa Young Africans. Mwenzangu kwenye kamera ni Jadu.